Bwana ndugu yangu, ndoa zinavunjika, watu wanarudi kwenye ubachela.
Huu mjadala ni mkubwa sana na ni mpana, alafu kuna ubishi mkali ndani yake.
Unaona mjadala mkubwa.
Anyway, na mimi kidogo nichangie hapo, lakini niseme hivi, shetani.
Shetani.
Utasema kwa namna gani? Kwa sababu kila tendo baya lolote nyuma yake kuna shetani, au shetani mtu au shetani mwenyewe. Lakini according to the Bible, upendo siku za mwisho, upendo wa wengi utapoa.
Kiswahili tafadhali hapo kwenye according. Kuna mtu anaweza sielewe according.
Leo Pastor Cassian anaweza akacheza nawe.
Kulingana ama ni
Hapo pale Kenya.
Tupe Kenya pale. According ana maana gani?
according, kulingana.
Okay.
Kulingana.
Tanzania yetu hiyo. Okay.
Usahau mimi nimezaliwa Kagera. Kule kwetu kule Shomile kule.
Kwa ni according sawa.
Sasa upendo wa wengi utapoa.
Yes.
Upendo ukipungua au ukikosa, kuna vitu vingi vinaibuka ndani ya familia au ndani ya ndoa. Tukifika kwenye stage ya mtu kumchinja mwenzi wake, tukifika kwenye stage ya mtu kumpiga na kumdhalilisha, kumfukuza fukuza, nyuma yake umekosekana upendo wa kuyahendo yale mambo, au kuyabeba yale mambo mabaya pengine, kwa sababu Biblia inasema upendo hustiri wingi wa dhambi. Unaona, palipo na upendo, yani ule upendo utaweza kuyaficha yale makosa. Mwisho wa siku, yani unajikuta umeweza kuyavumilia yale ambayo amekufanyia. Lakini kama upendo haupo au umepungua, lazima ngumi zitokee na mwisho wa siku kuna huko kuachana. Aha. Kwa hiyo ndio maana nimetangulia kusema shetani, kwa sababu shetani ndio kazi yake kuiba upendo ndani ya mioyo ya watu.
Yeah, shetani.
Mungu ni upendo, kwa hiyo shetani kazi yake ni hiyo sasa. Anahakikisha ananyang'anya ule upendo ndani yetu ili tubakie na magomvi, hatimaye kuachana. Kwa sababu pia akifanikisha kuitawanya hii familia, tayari ameanzia ngazi ya chini huku kuja kwenye taifa.
Hiyo familia, yes.
Ndio tutakuja kwenye maadili ya mamonyoka, si nini nini, vitu vingi hapo katikati. Hayo ndio machache ya kuchangia kwenye hii mada.
Okay.